Ni katika kaunti ya Siaya ambapo kuna ziwa la kijini la Kanyaboli ambalo linaelekea kukauka.
So hii inaenda direct to
Hii ni kufuatia kuporomoka kwa mahandaki yanayoligawanya na eneo la kinamasi la Yala.
The destruction ile ambayo iko.
Kulingana na wakazi wa eneo hilo, maji kutoka ziwa hilo yamekuwa yakiingia katika eneo la kinamasi la Yala badala ya kwenda moja kwa moja hadi ziwa Victoria.
Samaki yenyewe hakuna, imeenda na maji mpaka huko Port Victoria. Sasa tumebaki tu bila kitu ya kutusaidia.
Sasa wakazi hao wanaiomba serikali kuchukua hatua za dharura za kujenga mahandaki yaliyoporomoka ili maji ya ziwa hilo yasipotelee katika kinamasi cha Yala.
Naomba serikali tusaidie, maanake kuna malaria, kuna umbu wengi mtaani, maji imeenda, umbu amejaa, chakula hakuna. Bwanangu alikuwa mvuvi na mvua na maji imeenda yote na samaki wote.
Hali hiyo imechangia samaki kupungua kwa sababu ya viwango vya maji kuendelea kushuka.
Ambayo iko.
Chifu mstaafu Richard Odanga Onjula alisema mahandaki hayo yaliporomoka baada ya njia za kuondoa maji ya ziada kutoka ziwa Nyakaboli kuziba.
When water was not passing through that outlet, because it brought some residues and blocked the culvert. So the lake got a lot of water and was filled to the point. That's why it got broken behind us here.
Alisema waliwasilisha malalamishi yao kwa serikali ya kaunti ya Siaya lakini hakuna hatua iliyochukuliwa kufikia sasa.
We even informed the government in charge, the county government, before it was worse, but they took no notice. So a week ago, it got burst, and the whole water from Lake Kanyaboli is now entering the swamp you can see.
Mvuvi Kelvin Ochieng Jaoko kutoka kijiji cha Kaugagi alisema samaki wamefuata mkondo mpya wa maji huku wakikosa kipato chao cha kila siku. Maoni kama hayo yaliungwa mkono na mvuvi mwenzake Edith Akinyi na mjane Consolata Anyango Olo ambaye alisema shamba lake la mboga limefagiliwa na maji kutoka ziwa hilo baada ya kubadilisha mkondo wake.
Shamba yangu imeenda yote. Sasa mimi nalia kabisa. Mi hakuna bwana, bwana yangu amekufa zamani.
Magdalene Munyambo, Undugu TV.